Hi ladies and gentlemen, akipoleni leo. Kai, mi nasikia sijui niseme nini, but wacha niongee hii kitu initoke. If you are there, you are have evil mind like that. Tafadhali naweza waomba mchange. Imagine, mi nilikuwa nimeitwa na mtu, alinipigia simu, ni mtu nakuanga naenda kwake namfanyia kazi. Imagine guys, wacha niongee hii tu kitu initoke juu sababu maybe unaweza learn hii kitu kutoka hapa kwangu, na ni vizuri ulearn kwa mtu mwingine isikuje kulearn na kwako. Sasa mimi huyo mtu akakuja akaniita akaniambia niende nikamfanyie kazi. Okay, mimi nafanyanga kazi zote guys, hata ya kama ni ya kupika mimi huenda, unaona, juu mimi napendanga sana, nimefanya catering, so naendanga kufanya. So time yenye nilikuanga naenda pale, mimi sikuwa najua huyu msichana ama huyu mama juu ako na mtoto kama ako na hivyo mind. Imagine mimi naenda sasa kama naenda kumpikia chapati, akaenda pale akanikaribisha vizuri, akaenda akanipatia chai nikakunywa. Lakini nilikuwa ile process ya kukunywa sasa, nikamuuliza nataka unga ngapi ya kupikiwa, alafu ananiambia nataka mifuko 5 ya chapati. Nikasema sasa hapa kila mfuko, nikasema sitamlipisha pesa mingi, nitamcharge 250 sababu ameniambia anataka kwenda kwao kesho na anataka kwenda kama amepipa chapati ndio hawatakangi kwenda kupikia huko ushago na kwa ushago ni mbali na siwezi enda kufanya nini kumpikia huko. Lakini kumbe huyu msichana alikuwa na evil mind, mimi yenye sikuwa najua. Sikuwa najua kabisa kabisa kabisa, sikuwa najua. Ni mama nimepea heshima, lakini heshima yangu na yeye leo imeisha. Hata kama ni shinda niko naye ya pesa ama ya kutafuta pesa, kuna vile vitu zenye mimi siwezi kubali kufanya nikiwa kama mimi Vanilla. By the way, mimi respect my God and nina respect my husband, hata kwa mwili yangu na respect. Sasa wakati nimeenda pale akaanza sasa kuniambia unajua chapati, nataka tupike chapati mzuri. Mimi nilikuwa nasema sasa leo at least leo nitapata tu pesa kwa unga hizo 5. Lakini kumbe msichana sio chapati yenye alikuwa anataka kupikiwa. Alikuwa na hivyo zake, lakini ananiambia ni chapati. Kumbe akiniambia chapati, si chapati alikuwa hakuwa anamaanisha hicho chapati. Imagine ni mwanamke ananiambia ati nilale na yeye ati atanipatia 5K. Hivyo kama hata kama ni wewe, unajua saa zingine, wacha niwaambie kitu moja. Vitu zingine shetani anakujanga kujaribu mtu. Anajua kabisa kabisa you need money ama uko na haja na hiyo pesa. Anakuambia kitu yenyewe na anakuambia anakuomba pesa mingi ndio ukumbale. But mimi vile sasa vile tukikunywa ile chai akaniambia sasa nataka akaniuliza kama nimeoga. Nikamwambia of course nikikuja kwako nilikuwa nimeoga. Akaniambia ati anataka tupike hicho chapati haraka haraka lakini atanipatia 5K. Sasa vile amenielezea hiyo kazi ati nilale na yeye. Nikamwambia mimi by the way mimi sijailala na mwanamke. Na hata kama sijaoleka mimi siwezi. So ikakuwa sasa nile akaniambia sasa nitakuonyesha vile mtu anafanyanga, ati you going to enjoy, hata sijui ati utaenda kuambia your husband, usiambie husband yako. Nikamwambia acha nikwambie kitu moja. Mimi I respect my marriage. Kama kuna kitu moja nakwanga nimeweka kibao mbele, I respect my marriage. Naweza fanya vitu zote lakini kuna ule mwenye huwezi ndanganya. Naweza danganya bwanangu lakini kuna ule mwenye siwezi ndanganya. So mimi nikamwambia mimi siwezi. But sasa imekuwa sasa kutoka pale imekuwa ngumu sababu imefanya mimi mpaka mimi mwenyewe nitumie kifua na nikatumia akili yangu. Juu mwanamke nimeacha kama nimemtandika. Ndio alikuwa ananifuta na mimi ni nani? Mimi hata karibu niumize mkono lakini I hope itakuwa sawa, lakini nimemtandika vita ya mwili. And mimi hata sijali, hata ndiye astaki. Nilikuwa nimemrecord. Uzuri nilikuwa na simu, si hata sasa nilikuwa najifanya niko kwa simu lakini nilikuwa namrecord. Nimemwambia aende astaki. I don't care, aende astaki. Nimemtandika, lakini nimemtandika vita yenye hata wahi sahau. Na kama we uko hapo, kama mtu sio wa hiyo category, unajua kuna watu wenye wanakuanga hiyo tabia. Hata ningekuwa hiyo tabia niambie singekataa. Lakini mimi siko kwa hiyo tabia tafadhali. If you are there, nataka kuambia wamama wenye tunataka hata wanaume, mferi be careful mahali mnaenda kutafuta kazi. Na mtu akifika mahali kama hapo, Tandika yeka nini ya mwili. Mniambie guys kama nimefanya vibaya. Mimi nimemtandika vita ya mwili na nikamwambia mimi asiwahi hata akiniona kwa barabara asiwahi nisalimia. Juu sio kwake na kulanga ama na kunywanga. Sasa ikakuwa hivyo na mimi nimemtandika na nimetoka na ndio huyu mimi. And I'm very comfortable nikitengeneza hii video hata nataka nimtumie ndiye anjue nimemuanika. Na hata akicheza na mimi hata hizo voice zake nitasianika. Nitasianika. Jua watu wanakuanga kama wewe ni wa hiyo category, tafuta mtu wa hiyo category. Na kama mimi si wa hiyo category, unaniuliza nini shwari? Mimi unaniuliza nini? Mama wenyewe innocent unaniuliza nini? Thank you guys for watching my video. I'm Vanilla. Msisahau kusubscribe na kucomment na kushare. I love you guys and I love you so much.